Gani kinazuia Wakristo kujenga makanisa mazuri wakati wana hela ya kujenga nyumba zao nzuri? Tafuta jibu ndani ya moyo wako. Kinachozuia Wakristo kujenga makanisa mazuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kupanua makanisa yao yawe na hadhi na heshima ya Mungu wao, wakati wale wanaosali pale wana nyumba nzuri. Mchungaji au askofu akiitisha kwamba jamani, sio sawa kabisa kwa Mungu wetu kuwa na nyumba ya namna hii, wakati sisi tunakaa kwenye nyumba zilizo nzuri. Kwa anaeleza mpango wa kujenga, utasikia watu wanasema tuitishe harambee. Wakati unajenga nyumba ya kwako hukuitisha harambee na ukamaliza. Unataka kazi ya Mungu iitishwe harambee. Kinachokuzuia wewe kusema mimi nitajenga hii nyumba peke yangu nini? Yaani kuwe tuone watu wakigombania kujenga nyumba ya Bwana, kwamba wasipowahi wengine watakuta mimi nimemaliza peke yangu. Kitu gani kinachofanya ghafla ndani kuna kuwa na uzito fulani ambao hauna maelezo? Nisijue kwa upande wa kwako, wewe pita, zunguka. Mungu anatupa nafasi ya kuzunguka kwenda kwenye nchi ya kwetu sehemu mbalimbali na kupita mitaa mbalimbali na vijiji tofauti tofauti. Hakuna kitu kinachotutesa na kutusumbua na ni kuangalia hali ya makanisa yaliyojengwa. Inasikitisha. Unaona kanisa limechoka, yamepaki magari ambayo hujawahi kuyaona mjini, lakini ndio watu wanaosali pale. Kinachozuia hapo ni kitu gani? Nyumba yako umemaliza, umeweka na milango vizuri na madirisha. Inawezekanaje nyumba ya Mungu ikakosa madirisha na ya kwako imepata madirisha? Alafu unajua lawama atapelekewa mchungaji. Hajatuambia bwana. Kwani mchungaji aliwahi kukuambia juu ya kujenga nyumba ya kwako? Kwa nini usitoke na kusema mchungaji, leo sijalala. Kila nikiwaza hali ya madhabahu hii sisikii vizuri. Kila nikitizama hali ya nyumba hii na miaka 3, miaka 4, 5 haijakamilika. Unaingia kwenye sakafu yenye vumbi. Nyumba ya kwako ina tiles na umebadilisha mara mbili kwa sababu zilichakaa ukabadilisha. Lakini unaenda kanisani unasali mahali hakuna hata tiles. Inawezekana hujawahi kufikiri kitu cha namna hiyo. Okay, tuseme tuweke kikapu hapa kwamba jamani, tuna kanisa tunahitaji kujenga mahali pale, au kuna kanisa tunapita pale linahitaji bati, tuweke kikapu, watu watoe hela. Unatoa 10,000. Ikifika kwenye harusi unatoa milioni. Usinikasirikie, usije ukafikiri kwamba hivyo vitu vingine nasema ni vibaya. Mimi najaribu kukufikirisha kwamba kuna mazuio ya kiroho ya kitu chochote kile ambacho kinasimama kwa ajili ya kuimarisha agano jipya, kuimarisha agano la Mungu. Shetani hata ruhusu kiweze kupita hivi hivi. Ataweka mazuio ya kiroho, na zuio mojawapo anahakikisha limekaa ndani ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unahitaji kuelewa tuko kwenye siku za mwisho. Maandiko yanatuambia utukufu wa nyumba yake ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nyumba yake ya kwanza, ambayo inamaanisha si swala tu la upako kuongezeka, inamaanisha na utajiri kwa wenye upako kuongezeka. Hujadaka Yesu. Nasema hivi, katika siku za mwisho Biblia imeandika wazi kabisa, utukufu maana yake kuonekana, kujulikana kwa Mungu katika nyumba yake, mwili wake, kanisa lake, taasisi yake, kutakuwa kuzuri zaidi kuliko kule mwanzoni, ambayo inatuonyesha wazi kabisa si swala tu la kuongezeka upako na utendaji wa nguvu za Mungu, lakini pia inamaanisha kutakuwa na kuongezeka na kitu cha utajiri. Unasema nakipata wapi? Kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 8:18. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuelewa hili kwamba ili kuimarisha kazi ya Mungu, upako peke yake hautoshi. Kuna watu wengi sana wana upako mkubwa sana, hawana hela. Ile kwamba una upako haina maana utapata hela kesho. Kuna vitu ambavyo vimeandikwa ndani ya Biblia ambavyo unahitaji kujua. Kuna uamsho unaokuja kwenye nchi ambao wengine tumeona ukianza kutokea kidogo kidogo, na dalili tunaziona, na utaendelea kuongezeka.
Unapoongezeka namna hii, inamaanisha kiu ya watu ya kutaka kumjua Mungu itakuwa kubwa. Inamaanisha majengo hayatatosha, kanisa hayatatosha. Wengine wamenisikia mara kwa mara nikizungumza na wachungaji na maaskofu, ongezeni majengo yenu ya ibada. Wengine wanafikiri natani, tafuteni viwanja vikubwa. Hilo kanisa ambalo saa hizo naliona ni kubwa, subiri baada ya miaka kidogo litakuwa dogo. Kutakuwa na kiu ya neno la Mungu kiasi ambacho hakutakuwa na ukumbi wa kukalisha watu kwa mara moja. Ni Wakristo wangapi ambao wana kumbi kubwa? Wangapi? Ikiwa kubwa sana, watu 5,000. Watu 5,000. Watu 5,000 ni viti 5,000 vya plastiki. Kwa jinsi ya nje inaweza ikaonekana kubwa, kwa sasa hivi inaweza ikaonekana kubwa, lakini subiri miaka michache ijayo. Watakuwa na kiu ya neno la Mungu. Inamaanisha watu watakuwa na kiu, wanatafuta Biblia mahali pa kupata na zitakuwa hazipatikani, kwa sababu chama cha Biblia kitalazimika kuchapa Biblia nyingi zaidi. Unafikiri wanachapa bure? Ukiona wamekupunguzia bei, inamaanisha kuna watu wengine wamelipa kutoka nchi zingine.